Assalamu alaikum ndugu mtazamaji wa Njaro TV. Mimi naitwa Elias Chuda, wengi wao wamezoea kuniita Icon. Leo hii tukitokea hapa jijini Tanga. Bado tunaendelea, Njaro TV wako mjini Tanga. Bado tupo hapa mjini Tanga kwa lengo moja tu la kushuhudia fainali ambayo itakayochezwa siku ya leo. Fainali hii imeweza kuwakutanisha dabi ya Kariakoo kati ya Simba na Yanga. Na hapa mbele yangu nipo na mzee wa UTOPOLO, mzee wangu heshima yako.
Bana, mimi niko poa, niko bombastic, nipo kamili gado.
Salama kabisa.
Kutoka Dar es Salaam mpaka Mkwakwani Tanga.
Aha.
Sijaja bure bure bwana.
Ni cheche.
Na sijaja kuja kuzunguka.
Ni cheche.
Sijaja kushangaa jiji la Wasambaa mimi.
Hawajaja kufuata mapenzi.
Sijaja kufuata mapenzi, maana wanasema mji ambao una raha ya mapenzi ni mkoa wa Tanga.
Kabisa.
Lakini mkoa wa Tanga huu una furaha pale unapokuwa umeshinda kitu fulani. Ili ukidundwa utaona mchungu. Sasa
Kwa hiyo wanataka kusema baada ya ushindi unatafuta chimama nini fresh yani.
Kwanza sio ushindi. Yaani siku leo tunakuja kuendeleza ili hii ngao jamii iendelee kubaki hapa hapa. Maana kuna mtu ambaye amefuata kuja kuchukua hii mali. Alafu mimi mali nataka niendelee kumiliki, kuendelea kuwa nayo.
Kwa nataka kusema mtoto kachokoza mzinga wa nyuki.
Huyu mtoto naweza nikasema kapalamia mtumbwi wa vibwengo. Sasa siku zote anakuambia ukipalamia mtumbwi wa vibwengo na hizi shughuli yake unaiona. Sasa hawa watoto hawa kwa sababu wamelilia wembe, acha tuwape haki yao, kwa sababu mtoto mwenzie ni yule ambaye amecheza naye Singida. Mwisho wa siku Singida sasa kamuini, ameonekana Singida mkubwa yeye mtoto. Mwisho wa siku amefunga goli la halali kabisa ambao kila mmoja liliona jamani, goli halali kabisa. Lakini mwisho wa siku marefari wale, malazimeni wale walikuwa mchongo, goli limekataliwa.
Kwa nataka kusema kwamba utaitenda haki ambayo Singida ameponywa, wewe unaweza kuirudisha.
Mechi, unajua timu ya kwanza Tanzania hii kutetea wanyonge wote wanaoshiriki ligi kuu hata mechi zozote vile ni Yanga. Ukitaka uamini hilo. Sasa Singida ametoka kunyanyaswa Alhamisi hapa. Tumekaa kama siku mbili tatu. Leo Jumapili ni fainali. Hawa waliowanyanyasa Singida, lile goli la Singida tunakwenda kulilipa. Baada ya hapo tunaanza na moja. Yaani dhamira yetu leo tunakuja kuwafuta majozi ya wana Singida wote. Tunamkanda goli moja lile la kwanza lile ambao Singida alizulumiwa. Baada ya hapo tunakwenda kumuonyesha.
Unaanza kumpa hukumu yako.
Naanza kumpa hukumu yangu. Alafu nataka ndiye nimfundishe. Wachezaji waliosajili kunategemea penati. Sisi hatuendi penati. Yaani mpira dakika 70 tushamaliza kazi. Watu
Sasa mimi mzee wa UTOPOLO, wakati na nipo njiani naelekea kuja katika uwanja huu wa Mkwakwani, nilikutana na shabiki mmoja wa Simba akasema kwamba yule mchezaji aliyepolwa airport ndiye mchezaji atakaye kuhukumu siku hii ya leo. Wewe upo tayari kuhukumiwa na yule mchezaji aliyepolwa au upo tayari?
Anamzungumzia Ngoma au?
Na huyo mchezaji leo ataweza kuipiga ngoma yake leo hii ukachafukwa nafsi.
Alafu uzuri kwamba wanaposema ngoma itabidi wao wanatafsiria kabisa ni ngoma ya aina gani, ya Kihehe, ya Kisambaa, ya Kinyakyusa.
Au nataka kusema kwamba ngoma itakapokuwa inapigwa wao ndio watakao kuwa wanacheza.
Nasema ile ngoma wanaozungumzia wao watakuwa wanapiga wenyewe, wanacheza wenyewe, alafu sisi tutakuwa tunawashindilia. Unajua la yasema kwamba ukimpigia mtu mziki lazima acheze. Kwa sababu mziki wanao wao wenyewe, basi ile ngoma wataendelea kucheza wenyewe.
Wewe unakuwa kama mgeni rasmi labda umealikwa katika sherehe nini utaenda kucheza?
Yaani ngoma mimi kwanza mimi sitocheza. Mimi kazi yangu ni kuangalia wao jinsi
Kwa nini? Wewe si jirani, wewe si jirani sasa.
Nasema unajua siku zote mtu ambaye hanaga mbambamba huwaga naangalia wale mastage show wale jinsi wanavyokatika pale. Alafu naangalia mafuta
Kwa kama umekata tiketi tu unaenda kuangalia show labda.
Wao wenyewe kwanza wanalijua. Wanajua kabisa siku leo amekuja kusindikiza mtu ambaye ndo kombe lake, kwa sababu ukiangalia hadhi ya kikosi cha Yanga na hadhi na kikosi chao, tumeangalia kwenye wiki ya Mwananchi, tumeangalia kwenye Simba Day, tumekuja kuangalia kwenye nusu finali Yanga dhidi ya Azam, wao dhidi ya Singida. Unaona ni jinsi gani kwamba ni vitu viwili tofauti. Kama uamini, subiri dakika 90 uone tunavyomkanda ndani huko. Hao wamekuja kutusindikiza.
Mzee wangu, ndugu yangu, kijana mwenzangu, heshima yako.
Shukrani mkuu.
Salama.
Salama.
Bwana, mimi wakati nakuja nipo njiani nakuja uwanjani, kuna mtu alikuwa anaongea kwamba ile ngoma yule ambaye mliweza kuporwa pale, huyo kwamba leo atawachezesha Sikundumbwi.
Namba 6.
Upo tayari kucheza Sikundumbwi au upo tayari?
Kitu cha kwanza nataka uelewe ni kwamba Donald Ngoma hakuibiwa airport. Sisi kama wananchi tuliamua kufanya tathmini yetu, tukaona kwa malengo ya klabu yetu hatuwezi kuwa na mchezaji kama yule.
Mliamua kumsamehe au Jangwani hawataki dread?
Sio dread. Tatizo ni kwamba malengo ya klabu hayawezi kufikiwa na mchezaji ambaye ana rekodi mbaya ya majeraha.
Kwa nini?
Tukaamua kuachana naye.
Kwa nini ana rekodi nzuri?
Au ana CV za kuingia Jangwani?
Fitness ya mwili wake. Ni kweli, kwa sababu ukilinganisha fitness ya mwili wake.
Mzee, unasemekana kwamba Donald yule Ngoma ana CV za kucheza Jangwani.
Nakwambia hivi, yule Ngoma hana CV, na ndio maana sisi tuliamua tu kama tuna test mitambo tuangalie hii mitambo inawaka. Kumbe ile mitambo inawaka afu inazima. Sasa yule Ngoma niwaambie kitu, pale wamepigwa.
Ah?
Kama kweli ni mchezaji, tumeona kwenye wiki yao kule Dar es Salaam.
Wamepigwa.
Huyo Ngoma ameshinda kigoli cha papatu papatu kule. Sasa mbona kwenye walipokutana na Singida tujaona hata goli labda la kuvizia. Tungeona hata nyavu zikitikisika goli nani leva yule akakataa kwamba hilo sio goli. Tungeona mchezaji bora.
Sasa alikuwa anafanya mazoezi kwa ajili ya kuja kukuhukumu.
Mazoezi. Sasa mazoezi yenyewe si ndio hapa. Sasa sidhani kama raia anaweza katoka uraiani akaenda akafanya mazoezi kwenye kambi ya jeshi. Sasa subiri tumuonyeshe kazi huyo Ngoma wao.
Mzee wangu, tunataka kujua wewe utabiri wako unautupa kwa mchezaji gani pale Jangwani?
Yaani huyu unakuja kumnyoa zisizopungua chuma mbili. Yaani huo ndio uhakika kabisa.
Mapema sana.
Yaani huo ni uhakika. Kama nilivyokueleza, tunakuja kumnyoa chuma ya kwanza ya kulipa kisasi ya Singida, baada hapo tunaanza na moja. Sasa kwenye moja huku ni mnyoe mbili nimwache au nimuongeze la tatu kwamba tukutane
Mzee wangu, sawa, katika kombe hili la Ngao ya Jamii wewe unaongoza mara ya 7, yeye akiwa anaongoza goli mara ya 6. Endapo ikitokea kwamba mnyama amelichukua kombe, utakuwa tayari au utakuwa tayari?
Nasema simbilizi siku hii, labda huko amekuja kubeba ngao ya magari.
Ah?
Nasema hivi, huyu akibeba ngao hii naama Dar es Salaam mimi.
Kabisa. Una
Naamia naenda kwa kulima Iringa. Nasema hivi, hii ngao si nao mimi hapa.
Kwa nini?
Aje nipole mikononi mwangu, asepe nayo. Kuanzia kesho napanda magari ya upendo naenda Iringa mimi kulima.
Kweli jamani.
Naenda Iringa mimi kulima kwa timu ile mbovu, timu haina uongozi, timu ipo ipo, timu hapa, timu papato papato, pila Rose Muhando, pila maokoto.
Ah? Bila Rose Muhando?
Pila Rose Muhando.
Una maana gani unasema bila Rose Muhando?
Pila Rose Muhando limekataliwa goli la halali Alhamisi hapa dhidi ya Singida. Goli halali kabisa, kila mmoja ameliona goli ile. Watoto wamelia, goli limekataliwa. Kwa malaizimeni wale na marefari wale marefari wa mchongo.
Kwa wewe poa tu, lolote litakalotokea upo tayari kushuhudia.
Nimesema hivi, sikiliza, siku ya leo wachague wenyewe wamlete refari yule wa mchongo au mbadilishe. Kama nilivyokueleza, akija kuchukua ngao ya jamii mikononi mwangu mimi, chumbani kwangu, ndani kwangu, sebuleni kwangu, na ama mji mimi nenda kwa Iringa.
Kweli.
Hey!
Mchezaji gani unampa tiketi ya kuwahukumu wapinzani?
Aziz Ki, Aziz Ki, Aziz Ki.
Kwa nini Aziz Ki? Kwa nini Aziz Ki? Kwa nini Aziz Ki?
Unajua nyumba ukiona geti limekuwa gumu kufunguliwa, unatia kufuri kwanza. Kaka. Baada ya hapo wanakuja akina Mzize, wanakuja kina Kibabage, wanamalizia malizia tu shughuli.
Kweli.
Na kuna mtu ana hasira kali, Gerard Mkude.
Wala kusema kwamba Gerard Mkude huenda akawahukumu wapinzani.
Mkude ana hasira kali na wale mabwana walimdharau pale.
Ana pale ana hasira na nani pale?
Ana hasira na uongozi mzima pamoja na timu nzima, wamesema kwamba
Kwa hiyo huenda akaitia doa shughuli.
hey, kwa sababu walimwacha kwa dharau, wanasema kiwango chake kimekwisha. Sasa Mkude anakuambia kiwango changu bado kipo bora, kipo vizuri, kama muamini njooni siku ya tarehe ngapi? Tarehe 13 muone kama Mkude mimi, Mluguru mimi, kama kiwango changu kimekwisha. Ngao jamii hawezi kubeba. Hafurukuta tutofika faina. Nusu magoli ya kutenga haya haya. Hatufiki huko. Dakika 70 mimi namaliza kazi.
Naam bwana, huyo alikuwa ni mzee wa UTOPOLO ambaye leo hii ni siku ya dabi hapa Tanga kutoka Mkwakwani. Mimi naitwa Chila 69, wengi wao wamezoea kuniita Icon. Ole na usisahau kutufollow katika page zetu za Instagram na YouTube, tunapatikana kama Njaro Media. Nyuma ya kamera alikuwa ni Abdallah Abdallah.